Yaani tulivyofika mara ya kwanza, tulipofika hapa tulikuta hapo pako sealed, kwa hiyo wamepanda miti hapa. Kama miti unavyoiona, kama ule ulioko pale na mwingine huko pale na mwingine huko pale. Kwa hiyo alipanda miti ili kuficha ushahidi. Na ushahidi huu ambao alikuwa aliuficha, huu mti ulikuwa unamwagiwa maji kila siku. Kumbe chini kuna mwili. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo na kufukua, ndipo alipogundua wazi kwamba ule ndani palikuwa na ubichi fulani. Palikuwa na ubichi wa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kutoa ule mwili sasa, ule mwili alikuwa ameukunja. Ameukunjaje? Hii miguu yote amerudisha nyuma. Na hapo akawa ameifunga kwa kamba. Kwa hiyo akaonekana ni mtu mmoja mdogo namna hii. Kwa hiyo kote alikuwa amemzungushia nguo ma nylon kwa sehemu hii hapa hivi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa baada ya mwili ule kutolewa, ulitolewa pale, ukawekwa pale hadharani, na baada ya kuwekwa hapo sasa tukaenda hapo kwake. Hapo kwake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanyia uchunguzi wao na maaskari. Kwa hiyo ndio walipogundua kwamba kwenye kifua kuna, haya ni maelezo ya daktari sasa, kwamba kwenye kifua kuna jeraha kubwa usoni na shingoni. Lakini huyu mtu alitumia mbinu za kipuuzi sana, alimwekea mti mgongoni huko. Ule mti ili apate balance ya kumfunga kamba kwa wingi, kwa nguvu. Kwa hiyo ndio ule mti ukawa kama kinga. Kwa hiyo baada ya askari kutoa ule mti na nini na nini, wakamnyoosha kawaida, wakamfuta, akaonekana ni binadamu wa kawaida.
Ukiangalia kwa haraka ule mwili ulikuwa kama na siku ngapi?
Una siku 21 ardhini tokea tarehe 8. Kwa hiyo ni siku 21 mwili uko wapi? Mwili uko hapa. Na majirani bado walikuja. Lakini haya mashaka ya hawa wanaozungumza kwamba kuna uwezekano yale matamshi kwamba akiniua amesema ataniweka kwenye chemba. Sasa wananchi wakachukulia sasa hayo. Balozi naye amechukuliwa. Sasa anashikiliwa, hatujui sasa kitakachoendelea.
Yeye balozi alifanya shughuli gani?
Balozi ameajiriwa.
Alijiwaje?
Ameajiriwa kumwagilia miti maji.